Karibu kwa mmiliki wa nyumba wa kipekee ambaye ameamua kutenda lisilo la kawaida, kuangaziwa na wengi. Tulifunga safari kubaini kama ni kweli wapangaji wamelipa nyumba mwezi huu au la. Ajabu, tulikaribishwa na tendo lingine la kutuliza moyo. Michael Munene ameamua kutenga nyumba hii kama eneo maalum iwapo yoyote atataka kujikarantini.
Tunatenga karumu inaitwa sick bay ili tupigie simu government health officials waje, kwa sababu sisi tutawachukua kama ni suspect, wa confirm ama wachukue kulingana na protocol ya serikali.
Hili likiwa ni jambo la kupongezwa, kwani kando na hayo hawatalipa kodi la nyumba kwa miezi 3 ijayo.
Lakini sasa wakati janga hili lilitokea, nilikumbuka vile mimi nilikuwa tenant na vile nilifungiliwa nje kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipia nyumba. Nikaona nikajua hao kwa sababu ya hii janga, wengine wamefutwa kazi, wengine hata hawana mapato ya vile wataangalia watoto wao chakula. Nikaonelea kama vile mimi Mkenya na vile tunahisiwa na serikali kufanya, ni lazima tusaidie wenzetu. Alafu vile niliona mambo inaendelea kuwa mangumu, sasa ninaona hali ya maisha na kila mtu Mkenya anaelewa inaendelea kuwa ngumu. Kwa hivyo mimi nikaonelea kama sasa kulitangazwa 110 ni wale wako na virusi za corona. Sasa nikaona ni lazima niwaongezee mwezi mmoja iwe miezi 3.
Kwa malandlords wote wa Kenya tungekuwa na uwezo ni kuwaomba wafanye the same as Dr. Munene because most Kenyans are suffering. Tunaumia sana. Sasa Wakenya wengi ni mahustler, sio mahustler. Unajua kuna mahustler wale wengine, lakini kuna the real hustlers, ili nao wafaidike.
Isitoshe, eneo hili ni ghala. Hapa akiwa amewanunulia wapangaji wake vyakula, akichukua hatua hii akisema kuwa itawasaidia iwapo mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Hata tumetenga pahali store, pahali niwaambia waweke chakula yao na mimi wafanye 3 quarter na mimi 1 quarter na ni perishable items kama cereals, unga.
Munene kwa sasa ametia sahihi na wapangaji kwa kuweka bayana maridhiano na wapangaji kuzuia kuchipuka na kutoelewana siku za usoni. Kila mmoja akikabidhiwa barua za kutolipa kodi ya nyumba kwa miezi 3 ijayo.
Mpaka tukawa na legal agreement na wao, na ndio kila mtu ana sign ati mimi ni bila kushurutishwa na mtu yoyote nimekubali kuwaondolea hiyo rent ya miezi 3. Ile pesa wangelipia rent, nione wanaangalia familia zao kununua chakula, sio ya raha.
Tukaamua kujua mbivu na mbichi kwa kuitembelea familia hii ya Stephen Gakuo ambaye ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 10.
Kama mimi kwangu pale nafanya kazi ya kibinafsi, na sasa kazi hakuna. Kwa hivyo mimi sasa niko hapa, hata mshahara nilipigiwa simu nikaambiwa hamna. Sasa nifanye nini? Lakini niko na radhi kupata landlord ambaye ako na utu, ako na huruma, ambaye ameweza kuniondolea malipo hayo ya miezi 3.
Wekea sick bay ambayo itatusaidia kwa wale ambao watakuwa pengine wanaonekana wana dalili za ugonjwa, pengine wanakohoa, ama tukiwa na wageni ambao tunaona pengine wana ugonjwa fulani, wanaweza kupumzika pale kabla waitiwe madaktari.
Umuite balozi mwenye utu, mmiliki anayewajali wapangaji wakati huu mgumu ambapo Kenya inapigana ugonjwa hatari wa korona. Lakini kwa sasa hapa linafaa jina.com. Lenox Sengre, runinga K24 katika eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua.